Shukrani sana kwako wewe ambaye unaendelea kuitegea sikio Radio Mwangaza FM. Nyuma ya kamera yuko Nemesis Victor Michael kuhakikisha kwamba pia matangazo haya unayapata kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Nilikujuza kwamba leo ni Jumatano na kama ilivyo ada kila siku ya Jumatano tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuingia maktaba na kujifunza kile kilichopo huko ndani ya maktaba. Na kupitia kipengele cha siku ya leo basi ama kipengele cha siku husika, kila siku ya Jumatano tunapata nafasi nzuri hiyo ya kujifunza juu ya muziki mtakatifu. Tuko na Mwalimu Dismas Wilbard Minja ambaye anatushirikisha kile ambacho tunapaswa kukifahamu hasa kwa wanakwaya, lakini pia sisi waamini ama sisi watu wa kawaida tu tunapata nafasi hiyo ya kuweza kujifunza juu ya masuala mazima yahusuyo wanakwaya ama kwaya kwa ujumla wake. Mada ya leo inasema matendo na mienendo miema ya mwanakwaya basi vionekane dhahiri wakati wowote na mahali popote pale ambapo anakuwepo. Matendo na mienendo mema ya mwanakwaya vionekane dhahiri wakati wowote na mahali popote pale ambapo anakuwepo. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku hii ya leo. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu Pasco, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, karibu sana kwa siku nyingine tena, siku ya Jumatano baada ya kukukosa kwa majuma kadhaa hivi.
Ninashukuru sana, nimekusha karibia. Nashukuru kuwakuta mko wazima.
Asante sana, na bila shaka tusipoteze wakati, tutazame kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo, hasa mada ambayo umetuandalia kwa siku ya leo ikisema kwamba matendo na mienendo mema ya mwanakwaya vionekane dhahiri mahali popote na wakati ama mahali popote na sehemu yoyote ile ambapo anakuwepo.
Ndiyo, asante sana ndugu mtangazaji. Leo nimekuja na mada hiyo kama ambavyo umeisema mbele ya wasikilizaji wetu na watazamaji wataweza kuona kwamba mwanakwaya wa kanisa letu la Katoliki anawajibika na anahimizwa na anapaswa kwa kweli kwa hiari yake mwenyewe aonyeshe matendo mema na mwenendo mwema wakati wote wa maisha yake, lakini mahali popote ambapo anakuwa. Kila mada tunapoileta hapa studio na kuzungumza na wanakwaya wenzetu inakuwa ina sababu zake.
Ndio.
Kwa nini mada hii inakuja? Mada hii inakuja kwa sababu tunapata bahati ya kupita makanisa yetu mengi katika majimbo yetu ya Kanisa Katoliki Tanzania. Hivyo tunaona mienendo ya wanakwaya wetu, lakini pia tunawasikiliza waamini na watu mbalimbali wanavyozungumza kuhusu wanakwaya. Tunabaini kwamba kuna mambo tunapaswa tuhimizane kuhusiana na mienendo ya waimbaji wetu. Nataka niwapongeze waimbaji kwamba hakika tumepiga hatua nzuri katika kumwimbia Bwana. Hilo liko hivyo, na ninawapongeza kwa kujitoa kwao. Lakini kama kawaida sisi ni wanadamu, hatukosi kuwa na mapungufu. Sasa ili yale mapungufu yasidumu yakaota mizizi, ni vizuri tutumie vyombo hivi vya habari kuhabarishana na kuhimizana kwamba sasa wakati umefika kila mwanakwaya wa kanisa ahakikishe kwamba anakuwa kioo kwa jamii ambayo inamzunguka, iliyo ya Wakatoliki na wasio Wakatoliki.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na tabia ya wanakwaya wetu kuwa na sura mbili. Mwanakwaya anakuwa na sura mbili, anakuwa kama kinyonga. Sura mbili, alafu ni sura mbili kinzani, zinazokinzana, sura mbili zisizowiana. Kwamba mwanakwaya unaweza kumkuta wakati wa utume wake kwenye maadhimisho, unamuona ni mzuri kabisa, ni mnyenyekevu, lakini atakapotoka katika maadhimisho, ukimkuta kule mtaani kwake au kwenye usafiri ama kwenye maeneo ya burudani na kadhalika, huwezi kuamini kwamba ni yule mwanakwaya uliyemuona kanisani. Na hili linawagubika wote, yani akina wanaume na wanawake.
Na wanawake pia.
Sasa tabia hiyo sio nzuri. Na mimi ndugu mtangazaji, ninapoleta vipindi hivi ninajitahidi sana nizungumze kwa kutumia nyaraka za kanisa letu. Na waraka namba 1 ambao naupenda niutumie mintarafu utume wetu wa uimbaji ni katiba yetu ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania.
Ndio.
Katiba mpya kabisa ya Baraza la Maaskofu ya mwaka 2019.
Ndio.
Sasa haya ninayozungumza yamezungumzwa pia katika katiba, kwamba ukienda kuitizama Ibara ya 19 na ibara ya 63 ni ibara ambazo zimeainisha sifa za mwanakwaya Katoliki.
Ndio.
Lakini pia ibara hizo mbili nilizozitaja zimeainisha sifa za kiongozi wa kwaya. Sasa kwa kuwa kiongozi wa kwaya ni mwanakwaya, wote tunaweka kwenye kundi moja, kwa tunasema ni sifa za wanakwaya Katoliki.
Ndio.
Sasa katiba imeziweka bayana. Na kwa nini katiba imeweka hizo sifa? Maana yake kila anayevutwa kuwa mwana wa utume wa uimbaji ajihakikishe kwamba anazifuata sifa hizo.
Ndio.
Lakini sasa tukiangalia mienendo ya waimbaji wetu, sio wote, lakini basi hata kama ni wachache, hao wachache wanaharibu sifa ya wale ambao wanajitahidi. Haziendani, mienendo yao haiendani na sifa zilizoainishwa katika katiba yetu ya UKWAKATA.
Na tukitazama pengine agizo la maandiko matakatifu linaagiza nini hasa kwa wanakwaya?
Agizo ndio maana nimeanza na katiba, ambapo katiba imeweka sifa ambazo nitazisema.
Ndio.
Lakini katiba imechota.
Ndio.
Katiba imechota kwenye maandiko matakatifu. Labda tu haraka haraka, maana nimechukua zile sifa za mwanakwaya ambazo zinagusa maisha, zinagusa moyo. Mfano haraka haraka tu kwamba mwanakwaya Katoliki awe mwenye tabia njema kwa maneno na matendo yake. Hilo la kwanza.
Ndio.
Asiye na kizuizi chochote cha sakramenti za kanisa. Hiyo ni sifa ya msingi kabisa. Tabia njema, maneno na matendo, asiwe na kizuizi cha sakramenti, awe anayeishi maisha ya sakramenti na kufuata mashauri ya Injili. Aishi maisha ya sakramenti za kanisa na kuzingatia mashauri ya Injili, yani ujumbe wa Injili, himizo la Injili, wito wa Injili takatifu. Awe mwaminifu na anayelinda hadhi ya kwaya. Mwaminifu na anayelinda hadhi ya kwaya.
Ya kwaya.
Unaona hizo zote inalenga tabia njema.
Ndio.
Lakini aliye tayari kuinjilishwa ili aweze kuinjilisha. Sasa mwanakwaya asipokuwa tayari kuinjilishwa, maana yake hawezi kuinjilisha wengine.
Ndio.
Kwa hiyo sifa ya mwanakwaya ni kwamba awe tayari kuinjilishwa ili aweze kuinjilisha wengine. Hiyo ni sifa. Alafu nyingine ni mshiriki hai, awe mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo katika maeneo anayoishi. Huyo mwanakwaya huyo sifa yake awe ni mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Sasa hizo sifa ukizitizama, nimenukuu sifa sita zile zinazolenga ujumbe wetu wa leo wa mienendo mema na tabia njema. Hiyo ni katiba yetu ya UKWAKATA. Sasa hizi sifa kwa nini zimewekwa kwenye katiba? Zimechotwa kwenye maandiko matakatifu. Ndio nakuja kwenye swali lako ulilouliza kwamba je, maandiko matakatifu au Mwenyezi Mungu Kristo anawataka wanakwaya wasimame vipi? Sasa Kristo akasema hivi, anasema nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni, Baba yenu aliye mbinguni. Huyo ni Kristo anatuambia.
Ndio.
Na haya tunapata katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 16. Nuru yenu iangaze mbele za watu. Ikesha angaza, watu wayaone matendo yenu mema. Wakiyaona watamtukuza Mungu, watamfuata Mungu, watamsifu Mungu. Sasa kama nuru haiangazi mbele za watu, ikitoa nuru ya matendo mema na mienendo mema, maana yake hata ule utume wetu tunaofanya huko kanisani hauwezi kuwa na maana. Ndio maana tukasema popote alipo na wakati wowote mwanakwaya awe ni mwanga, awe ni kioo, awe aonyeshe tabia njema, aonyeshe mienendo mema. Tumeona hapo Injili ya Mtakatifu Mathayo, Yesu anatuambia nini. Lakini nyingine, Mtume Yakobo anatuambia imani bila matendo imekufa. Yakobo anatuambia hivyo kwamba sisi wanakwaya tuna imani, tunamwamini Mungu, ndio maana tunaimba. Safi kabisa, huo ni mwelekeo mzuri. Lakini haitoshi kumwamini Mungu na kwenda kuimba kwaya kama hatuishi kwa matendo na kwa maneno yale, ule ujumbe wa nyimbo tunazoimba. Hiyo itakuwa ni imani ambayo haina matendo, imefanya nini? Imekufa. Sasa naomba niseme wazi na wale wanaonisikiliza, Wakitaka kuwa wakweli washuhudie huko kwenye kwaya zetu hili swala la imani na matendo kwa wanakwaya wetu likoje.
Mm.
Bila shaka kila kikundi kitaona kwamba kuna kasoro, kuna kazi ya kufanya zaidi ili tuweze kuwa watu wa imani yenye matendo, imani iliyo hai, kama vile Yakobo sura ya 2 aya ya 17 anavyotuambia.
Mm.
Imani na matendo.
Ndio.
Huyo ni Mungu anavyotuambia, huyo ni maandiko.
Mm. Mm.
Lakini kubwa kabisa, Yesu Kristo mwenyewe anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambapo wamwabuduo Mungu, wanaomwabudu Mungu Baba watamwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Huyo ni Yesu Kristo anatuambia katika Injili ya Yohane sura ile ya 4 aya ya 24.
Mm.
Yohane sura ya 4 aya 24. Na hapa ndipo kanisa likachota ile salamu yetu kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Ndio. Katika roho na kweli.
Hapa mnakumbuka Yesu alimwambia yule mama, yule mwanamke nani, Msamaria.
Mm. Ndio.
Lakini amemwambia yule mama, anatuambia sisi.
Mm.
Sasa wanakwaya sasa hatupaswi kwenda nje na maandiko haya kwamba tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Mm.
Kumwimbia Mungu katika roho na kweli maana yake nini?
Mm.
Kumwimbia Mungu, na hili tunazungumza kila wakati na tuendelee kuongea, ni kuhakikisha kwamba kwanza kabla ya kuinjilisha wengine tujiinjilishe sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Na kujiinjilisha wenyewe manake ni kula na kunywa ujumbe wa zile nyimbo ambazo tunaziimba kwa watu.
Mm.
Huko ndiko kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Iko namna hiyo. Sasa kama Kristo anatuambia hivyo, tunapaswa tujitathmini.
Mm.
Sasa nafikia kusema kwamba kwaya zetu kama ni uimbaji, umaridadi wa kuimba na kucheza vyombo, tunakwenda vizuri.
Mm.
Sasa tuingize ujumbe wa nyimbo zetu katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tumekuja na mada inasema mwanakwaya Katoliki popote alipo na wakati wowote aoneshe mwenendo mwema na tabia njema.
Mm.
Sasa nitakwenda baadaye kueleza ni mambo gani ambayo sasa yameathiri baadhi ya wanakwaya wetu, ambapo inanisukuma leo niseme haya mambo ili hakika walioanguka wafanye ni wajirekebishe.
Mm.
Ndio namna tunasaidiana. Lakini tunaendelea bado, tunaambiwa kwamba kila mfanyalo, sasa ni Mtume Paulo kwa Wakolosai anatuambia kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Sasa kila mfanyalo maana yake tukiwa katika utume wetu, tukiwa kanisani kwenye maadhimisho, tukiwa nje ya maadhimisho, tufanye yote kwa jina la Bwana Yesu. Na kufanya kwa jina la Bwana Yesu maana yake nini? Ni kwa kuzingatia misingi ya sheria na shuhuda zake Kristo.
Mm.
Ndio ambapo tutakuwa sasa tunafanya, tunaenenda vizuri na utume wetu, na kwa kufanya hivyo sasa watu watabarikiwa na utume wetu.
Mm.
Kwa hiyo ninawaasa tena waimbaji wenzangu, hakika turekebishe pale ambapo tunajiona kwamba tuko kinyume.
Mm. Mm.
Sasa tuamke ili tuoanishe ule umaridadi wa nyimbo zetu na usafi wa mienendo yetu na tabia zetu. Hapo tutakuwa kweli tunainjilisha na tutastahili kuwa chama cha kitume ndani ya kanisa letu.
Tunazungumzia matendo na mienendo miema kwa wanakwaya, hasa mahali popote na wakati wowote ule.
Ndio, ndio.
Tukizungumzia mwenendo ama mienendo na tabia njema kwa wanakwaya, lakini pia tunafahamu katiba ya UKWAKATA ndiyo mwongozo kwa kwaya zetu.
Ndio. Ndio.
Nina maswali kama mawili au matatu hivi.
Karibu.
Natamani kufahamu ni lazima kila kwaya iwe na ile katiba ya UKWAKATA, lakini pia ni lazima kwa kila mwanakwaya awe nayo hiyo katiba? Halafu haya yote yanayotokea kama wanakwaya kutokuwa na mienendo miema inatokana na kutokuwa na miongozo ama mwongozo ambao unatokana na katiba, ama ni kitu ambacho ni binafsi nje ya mwongozo wa katiba?
Nakushukuru sana kwa swali zuri hilo.
Mm.
Katiba ya UKWAKATA tumesema ni ya mwaka 2019.
Mm. 19 ndiyo.
Ilitoka rasmi mwanzoni mwa ile majilio ya mwaka ule.
Mm. Mm.
Sasa 19 mpaka leo 23 tunaona sasa tuna miaka yetu minne inakwenda mitano.
Mm. Ndiyo.
Ni kipindi kirefu. Mababa wa kanisa walihimiza wakasema hii katiba inapaswa sio tu kila kwaya iwe nayo, kila kwaya iwe na katiba hii na kuitumia.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mwanakwaya si anakuwa na daftari lake la nyimbo au na begi lake la nyimbo.
Ndiyo.
Ahakikishe ukienda kwenye begi la mwanakwaya, awe ni mwanaume ama ni mwanamke, moja ya taarifa zilizoko mle ndani ni katiba.
Mm.
Kwa hiyo kila mwanakwaya anapaswa kuwa na ile nakala ile katiba.
Mm.
Kwa nini awe nayo? Akiwa nayo itamsaidia kumrekebisha mwenzake, itamuongoza yeye, itamsaidia hata kumkosoa kwa adabu kiongozi wa kwaya ama mwalimu wa kwaya ambaye anakwenda kinyume na katiba.
Ndio. Mm. Mm.
Mwalimu, mbona hapa katiba inasema hivi, si wewe umefanya hivi?
Mm.
Mwenyekiti au katibu au mweka hazina, mbona hapa unakwenda hivi wakati katiba inasema hivi? Kwa hiyo katiba ni chombo cha kwaya, ni chombo cha kila mwanakwaya. Lakini mababa wa kanisa wameenda mbele zaidi. Hii sio katiba ya wanakwaya. Hii ni katiba ya waamini wote.
Mm.
Tunakuwa karibu zaidi na wanakwaya mintarafu katiba hii, kwa sababu wanakwaya ndio hasa ndio wako mbele katika kutekeleza utume wa uimbaji.
Mm.
Lakini kimsingi hata waamini wetu, maana utume wa uimbaji kimsingi sio wa wanakwaya kikundi tu.
Ndio.
Utume wa uimbaji ni utume wa waamini wote. Waamini wote.
Ndio.
Tena nikwambie ndugu mtangazaji, kuna wakati kunakuwa na maadhimisho, nikiwa mahali popote kwenye makanisa yetu unakuta hakuna kwaya, lakini nakuhakikishia kwamba mimi waamini wakiwepo nina hakika tutaimba.
Mm. Mm. Ndio.
Waamini wawepo kanisani, alafu niwepo, alafu kusiwe na kikundi cha kwaya, nina hakika waamini watafanya, wataimba.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe utume wa uimbaji sio wajibu wa kikundi kwaya, ni wajibu wa waamini wote. Kwa hiyo hata waamini wanahimizwa kuwa na hii nakala ya hiki kijitabu. Ni kijitabu kidogo sana, lakini kimesheheni mambo mazuri yanayohusu uimbaji wetu. Sasa kila muamini anapaswa anaimba. Kuna wakati tulielezana hapa kwamba Ukristo na kuimba ni vitu ambavyo huwezi kuviachanisha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunahimiza na hapa wanaosikiliza waone kwamba hata Mkristo wa kawaida tu ambaye sio mwanakwaya aliyesajiliwa anapaswa kuwa na hii katiba.
Mm. Mm. Ndio.
Akiwa nayo ni rahisi hata kutushauri sisi waimbaji au sisi walimu, viongozi wa kwaya kwamba kwaya kuna kipengele cha katiba naona mnakikiuka hiki hapa.
Mm. Mm.
Sasa kama hana, hawezi kutukosoa, maana hata tukifanya mambo ya ajabu ajabu au tukaenda kinyume, yeye ataona kama ni sawa tu.
Mm.
Kwa hiyo katiba ni chombo cha waamini wote, ni chombo cha wanakwaya, ni chombo cha uongozi wa kwaya, alafu ili tuweze kuifuata.
Pengine kuna mwanakwaya au wanakwaya wanaweza kawa wanajiuliza kwamba kwa nini Mwalimu Minja anasema kwamba sasa hivi matendo na mienendo miema kwa wanakwaya pengine imekuwa si kwa asilimia kubwa ama kwa kiasi kikubwa. Akiona kwamba ama akijitazama ama kujifanyia tathmini, wanaona kwamba mbona tunashiriki kwenye maadhimisho ya ibada ya misa takatifu, lakini pia tunashiriki kwenye matukio mbalimbali. Sasa hiyo mienendo na matendo mema kama ingekuwa hatuko nayo, ingewezekana vipi sisi kuendelea kudumu katika kwaya?
Ndio. Asante sana, nakushukuru sana.
Mm. Mm.
Sasa basi, kabla sijasema niseme kuna kitu uliniuliza mwanzoni.
Mm.
Nilipoeleza kwamba katiba ni wanakwaya wote, ni bahati mbaya leo tuna miaka 4 kwenda 5, lakini ni kwaya chache kabisa zenye hiyo katiba.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wanakwenda kwa mazoea. Wanakwenda kwa mazoea.
Ndio.
Hawana ile katiba na kwamba wanayo na wanaifuata, hawanayo.
Mm.
Lakini katiba imeelekeza. Ile katiba ni ya kanisa lote la Tanzania.
Ndio.
Lakini kwaya ya mtakatifu fulani Dodoma au Ngara inapaswa kuandaa kitu kinaitwa mwongozo
Mm. Mm.
wa kwaya ya Mtakatifu Barnabasi Ngara.
Mm.
Nimetolea mfano. Lakini huo mwongozo umechota maudhui ya katiba ukayapeleka mazingira ya Ngara na ratiba za shughuli za kanisa pale Ngara. Huo unaitwa mwongozo wa kwaya mahalia. Kwa hiyo tunaruhusiwa kufanya namna hiyo. Sasa basi, kama kwaya haina hii katiba, ni dhahiri kwamba haiwezi kuandaa mwongozo. Na ikiandaa mwongozo, mwongozo huo utakuwa pengine ni kinyume na haya maadili yaliyoainishwa katika katiba ya kanisa lote. Bahati mbaya kwaya zetu hazina miongozo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda kwa matashi, mwenyekiti ana matashi yake, mwalimu ana matashi yake, mwanakwaya ana matashi yake.
Mm.
Ni rahisi sana katika mazingira hayo Kuanguka. Na ndio maana kanisa, Baraza la Maaskofu Katoliki likaleta chombo cha kutuunganisha, ndio katiba. Ndio kusema hapa tuhimizane, na nahimiza sana kila kwaya iwe na katiba, na ikishakuwa na katiba iandae mwongozo uliochotwa ndani ya katiba unaofanana na mahali ambapo kwaya ipo, ili waende vizuri, tuwe wote kanisa moja na kwaya zinazofanana. Hilo la muhimu sana. Sasa nirudi kwenye jambo la msingi ambalo umelizungumza, kwamba kwa nini sasa mwalimu huyu anazungumza mambo ya tabia? Kwani mbona tunaimba? Mbona hata mafadha hawatuambii?
Ndio.
Nataka nikwambie ndugu yangu, hatuzungumzi kwa tu kwa kurupuka. Hali sio nzuri sana kuhusiana na mienendo ya wanakwaya wetu. Lakini nieleweke vizuri, sio wote, sio kwaya zote kwamba zimeharibika, lakini pia sio waimbaji wote wameharibika. Lakini kama tunavyofahamu, yakiwepo mabaya machache yanaharibu mema yaliyopo na hayawezi kuvumilika, lazima tuyakemee. Nisikitike kusema kwamba hata watu wanavyosema kwaya zetu hawatusemi vizuri. Mwanakwaya hasemwi vizuri kama ni kiongozi kweli wa utume anayefuata mashauri ya kanisa, mashauri ya Injili. Hatusemwi hivyo, na ni mambo yanayoonekana wazi. Sasa hapa ningetaja tu mambo ambayo kwa kweli yamegubika baadhi ya waimbaji katika kwaya zetu. Mambo yako kabisa, na nikiyataja hapa, huyo mwanakwaya anayenisikiliza au kiongozi au mwalimu, akiwa mkweli ajitathimini huko aliko, ataona ninachokisema kama ni cha kweli au namna gani.
Ndio.
Kuna makasoro ambayo yanagubika kwaya zetu. Swala la ulevi.
Ndio.
Ulevi wa pombe. Hiyo ni kilema kibaya kabisa kwa miongoni mwa wanakwaya. Unakuta wanakwaya wanakuwa ni walevi, hata wakialikwa mahali wamekaribishwa kwenye ile swala la kujitawala na kiasi halipo kwa wanakwaya wetu. Kuna kwaya, maana hapa sitapaswa nitaje majina yao, lakini wameleta aibu hata ugenini. Wameleta aibu. Kwaya inaalikwa, inakwenda, imealikwa na watu wa heshima kabisa kwenye majimbo fulani ama hata nje ya nchi, lakini inakwenda kuleta aibu kwa sababu ya nini? Ulevi. Na ulevi, unajua matokeo ya ulevi ni kupigana na kadhalika. Hilo moja. Ulevi unatumika hata wakati wa maadhimisho, hasa yale yasiyokuwa kanisani. Mfano kwenye mikesha. Kuna mikesha, labda msiba umetokea mahali, kwaya inaenda kukesha, ni mwenzao amefiwa na kadhalika. Wanakwaya wamegubikwa na ulevi. Wanapoimba kwenye mikesha, unakuta watu wanaimba katika wakisukumwa na nguvu ya nini? Ya ulevi wa pombe. Ulevi umegubika baadhi ya wanakwaya wetu, ulevi. Tabia nyingine ni harufu ya zinaa na uasherati na uzinzi miongoni mwa wanakwaya. Ama ndani ya kwaya humo humo, ama wanakwaya na watu wengine wasiokuwa wanakwaya. Sasa kwa kuwa yeye ni mwimbaji, ni rahisi sana kuonekana. Unajua hakuna siri inayofichika Hiyo tabia ya harufu ya zinaa, uzinzi, uasherati inagubika waimbaji wetu.
kabisa. Ndio.
Sasa mtu asingetegemea kwa watu wanaohubiri kwa kuimba kama wakina Minja na kadhalika, halafu unatawaliwa na mambo hayo ya zinaa, uzinzi na uasherati. Na bahati mbaya kabisa wanaoinjinia mambo hayo unakuta ni viongozi kwenye kwaya.
Ndio.
Na walimu. Tunasema ukweli utuweke huru.
Ndio.
Na ukweli ni dawa hata kama ni mchungu. Bwana. Sasa hiyo tabia hiyo, kwa nimesema ulevi, nikasema habari mienendo ya zinaa. Kwa hiyo watu wanaishi nayo. Tunaimba, tunacheza kinanda, tunapiga ngoma, tunatiribu na kadhalika, lakini harufu za zinaa, uzinzi na uasherati, ugubikwaji wa pombe, ulevi, maana tunachosema ni ulevi, maana yake matumizi yasiyokuwa ya kiasi ya pombe yanagubika wanakwaya wetu. Hayo mawili. La tatu, kiburi na ubinafsi. Kiburi na ubinafsi. Wanakwaya hawaambiliki. Na ukitaka kujua kwamba hawaambiliki, wanaambiwa jamani, nachukulia mfano mmoja tu, mnatakiwa kwaya zipange zamu ya kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi siku ya Alhamisi. Hutamwona mwanakwaya. Hutamwona mwanakwaya. Mwanakwaya anasubiri ile Jumapili, ana zamu ya misa ya pili, ya tatu, ya ngapi. Hapo ndio utamwona mwanakwaya amevaa joho lake, anaimba.
Ananyenyekea. Lakini akisha toka hapo hutamuona tena mwanakwaya. Kuna sikukuu zilizoamriwa Bikira Maria kupalizwa mbinguni.
Ndio.
Kwa mfano jana ni siku ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni.
Ndio.
Ni sikukuu kubwa katika kanisa, ni sikukuu iliyoamriwa.
Ndio. Mm.
Nenda katafiti wanakwaya ambao wameshiriki kwa hiari yao kwenye sikukuu hiyo, utakuta hakuna.
Mm.
Kwa hiyo mwanakwaya ni kiburi, kwa sababu wanaambiwa fanyeni hivi, lakini hawatafanya.
Mm.
Wanafanya yale tu ambayo ni nasema ya kimkataba, lakini na yale ambayo yanawaletea maslahi, mfano mambo ya ndoa, kwa sababu tutapata pesa pale. Sasa hayo tusipoyakemea, nachelea kwenda kuulizwa kwa nini mliona mambo haya alafu msiyakemee.
Ndio. Matendo na mienendo miema kwa mwanakwaya vionekane dhahiri wakati wowote na mahali popote pale ambapo anakuwepo. Ndio mada ambayo tunaizungumza kwa siku hii ya leo. Mimi ni Pasco Ikuo, lakini niko naye Mwalimu Dismas Wilbard Minja kwa ajili ya kuweza kujifunza mada hii ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ndani ya studio za Radio Mwangaza FM katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, na tayari tuko kwenye saa ya tatu na ya mwisho, na shukrani zangu za pekee zimwendee na MC Victor Michael ambaye yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba hiki ambacho nakisikia hapa basi utakitazama pia kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tumerejea. Kabla ya kuelekea kusali sala Malaika wa Bwana, nilikuachia swali.
Ndio.
Tunapozungumzia matendo na mienendo mema kwa wanakwaya ambavyo wanapaswa kuvionyesha dhahiri, ni popote pale, hasa tutazame wakiwa kanisani kwenye maadhimisho ya ibada ya misa takatifu.
Ndio.
Wanatuimbia wateule wa Bwana, tujongee mezani kwa Bwana, tukampokee.
Ndio. Kwa Bwana.
Lakini wao ndio kwanza ambao ndio, yani tuseme kwamba wao ndio wanakuwa mfano wa kwanza kutuonyesha kwamba tupaswi kujongea mezani kwa Bwana.
Ndio.
Wanatuimbia, waamini wananyanyuka na kwenda, lakini wao wamebaki wamekaa.
Hawaendi. Ndio. Ni masikitiko.
Tunazungumziaje? Mm.
Tena wanakwambia msipokula mwili wake mwana wa Adamu hamna uzima ndani yenu.
Ndio. Mm.
Anazungumza, ana furaha zake na anaona.
Ndio.
Ndio tunasema hivi, ni kifo, ni utapia mlo wa kiroho.
Mm.
Kuna ule wanasema upungufu wa kinga mwilini.
Mm.
Tunasema tatizo la ukiro.
Mm. Mm.
Ukosefu wa kinga rohoni, ukiro.
Wa kinga rohoni, ndio. Mm.
Ukiro, ukosefu wa kinga rohoni ndio umewagubika wanakwaya wetu baadhi yao, maana sasa tunasema sio wote, kwamba ndio ile mienendo isiyofaa ambayo nilianza nayo, nikataja mambo ya kiburi na ubinafsi, uzinzi, uasherati, ulevi wa pombe.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa lingine ni hilo, maisha yasiyo ya sakramenti. Yaani wanakwaya hawaishi sakramenti za kanisa na sakramenti kuu ya Ekaristi.
Mm.
Hivyo wataimba nyimbo, tunatunga nyimbo nzuri kweli za kwenda kumpokea Kristo. Tutaimba wimbo mzuri na kinanda chetu na kadhalika, hatuendi. Hiyo picha sio picha nzuri kwa waamini, lakini pia haitamsababishia uzima wa roho yake.
Mm.
Na matokeo yake mwanakwaya anakuwa daima ni mtu mwenye moyo wa kutangatanga, roho ya kutangatanga, hana amani ya kweli, hana furaha ya kweli.
Mm.
Hiyo ndio kitu. Lakini inaleta picha gani kwa waamini wengine?
Mm.
Ndio maana tunasema hayo sasa yakifanyika kila mmoja ataona, anaona. Na ndio maana ni rahisi sana kuleta ujumbe huu hapa studio na nauongea kwa kujiamini kwamba hali ya wanakwaya wetu sio nzuri zaidi.
Mm.
Hivyo tunawaambia, tumeambiwa wanakwaya waishi maisha ya sakramenti, wasiwe na kizuizi.
Ndio.
Na mbaya zaidi unamkuta kizuizi kikubwa kinachowafunga ni habari ya mahusiano yasiyo halali mbele ya Mungu.
Ndio. Mm.
Tena mahusiano kati yao humo humo ndani.
Mm.
Hawafungi ndoa wanakwaya. Anaishi mdada anaishi na mwanaume hana ndoa, mwanaume anaishi na mwanamke hana ndoa, alafu ni mwanakwaya. Na tunashindwa kuwaondoa kwa sababu tukiwaondoa nani atatupigia kinanda?
Mm.
Nani atatufundisha sasa huyu mwalimu Minja tukimfukuza, nani atatufundisha? Nafikiri pia tufikie mahali tusimamie taratibu zinasemaje kuhusu nani anakuwa mwanakwaya, nani anakuwa mwalimu, nani anakuwa kiongozi. Lakini kabla hatujafika huko, tunataka uokovu wa roho za wenzetu.
Eh.
Tunashauriana tubadilike, na wakati wa kubadilika ni sasa hivi.
Mm. Na tunaposema kwamba kwaya, unajua inakuwa inaundwa na watu wengi.
Ndio.
Hivi kwenye kwaya, Mwalimu Minja, kulingana na uzoefu wako, umetembea majimbo mbalimbali Tanzania, katika kutembea huko kote, kutembelea majimbo mbalimbali na kufundisha kwaya mbalimbali, Hivi kuna baadhi ya wanakwaya ambao wanahudhuria mazoezi ya kwaya ama wanashiriki utume wa uimbaji kwa ajili ya mtu fulani.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Yani kama ni kijana basi anakwenda kwa sababu kuna binti fulani pale anampenda, anakwenda kujiunga na kwaya kwa ajili ya yule binti. Ama kama ni binti basi anajiunga na kwaya kwa ajili ya kijana fulani anampenda. Yani inakuwa ni sehemu ya kukutania, sio sehemu ya kwenda kushiriki.
Ndugu yangu mtangazaji, hilo lipo, wala sio la kutafuta.
Ndio.
Hilo lipo, na ndio maana kwaya zetu zinakosa sifa kabisa. Ni kwamba kwaya zimegeuka kuwa ni kijiwe cha kukutania kwenda kujenga mahusiano kati ya mwanamke na mwanamume, kijana mwanamume, kijana mwanamke. Hilo lipo. Sasa na dhambi hiyo ndio ile niliyoitaja pale mbele, pale mwanzo, kwamba mambo ya harufu ya zinaa, uasherati na uzinzi. Sasa mbaya sasa inakuwa ndicho kinachofanya wanakwaya wakutane, na hasa kwaya zetu za vijana. Kwaya zetu za vijana. Mimi niwaambie vijana kwamba vijana kama wameamua kumwimbia Mungu, wasingoje kesho, kuanzia sasa wabadilike. Na huyo kijana anayekwenda kwenye kwaya kwa sababu ya kumtafuta, kumfuatilia dada fulani, au dada anakwenda kwenye kwaya kwa sababu pale kuna mwalimu ana mahusiano na mwalimu wa kwaya, mahusiano na mpiga kinanda, mahusiano na mtu wa sauti ya tatu, sauti ya nne. Huyo dada anamwambia hivi, ingekuwa heri leo abadilike, abadilike, aache hiyo tabia. Na tena naomba niseme, sio tu kwamba wanaume ndio wachokozi hata wakina dada. Unamkuta mwanakwaya, ndugu mtangazaji, naomba nikwambie, amevaa vazi la aibu mwanadada, alafu anajifunga kanga au kitenge anapokuwa pale kwenye kwaya.
Ndio.
Anapotoka tu, ile tu ametoka kwenye geti la kanisa, kile kitenge kinakunjwa kinawekwa kwenye begi. Ukimkuta huko ni mtu wa ajabu, huwezi kuamini tena kwamba ni mwanakwaya wa kanisa. Sasa nasema hizo tabia ziondoke, na tuko hapa studio kukemea hayo ili tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Watu wabarikiwe na utume wetu ikitokana na mienendo yetu mema. Tusingoje kesho, tubadilike. Kwa hiyo hilo tatizo ndugu yangu lipo, na naomba nimeshauri kama ambavyo nimesema hapo.
Na kuna ubaya wowote kwa mfano uchumba ukaanzia kwenye kwaya?
Hakuna ubaya. Uchumba ukianzia kwenye kwaya hakuna ubaya, lakini nataka nikwambie uchumba, ukishasema neno uchumba, hata nidhamu inakuwepo.
Ndio.
Ninakubali kabisa na nataka niseme kuna mafanikio makubwa tu ya kimahusiano yamezaliwa kwenye kwaya.
Ndio.
Maana kwenye kwaya kweli unakwenda kijana sauti ya tatu, sauti ya nne ni wanaume, ya kwanza na ya pili ni wanawake. Unakuta mtu pale umempenda. Kama wewe unamheshimu Mungu na unaheshimu amri za kanisa, kuna namna ambavyo utajenga yale mahusiano bila kuharibu sifa na hadhi ya kwaya, bila kumkosea Mungu. Halafu mnakuja mnaibuka, tunaambiwa hawa ni wachumba na mtafunga ndoa yenu, na inakuwa hao wanakuwa namna hiyo, wapo tena. Mungu awabariki sana kwa walipo. Wako chungu nzima wamejaa ambao namna hiyo. Si tunaowasema hapa na kuwakemea ni wale ambao hawana malengo ya uchumba wa kuoana na kuishi maisha yote, bali ni mambo ya uchafu uchafu, tamaa za mwili ndani ya kwaya wakiwa wanakwaya. Hicho ndio tunakikataa.
Katiba ya UKWAKATA na ile salamu ya UKWAKATA, hasa tukiangalia salamu ya UKWAKATA inasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Ndio. Ndio. Katika roho na kweli. Ndio.
Hawa wanakwaya wanamwimbia Bwana katika roho na kweli?
Ndio. Sasa ndio nasema kwa haya maovu niliyoyasema hapo, haya maisha ya mchanganyo ambayo Bwana Yesu ameyakataa, hakuna roho na kweli hapo. Kumwimbia Bwana katika roho na kweli, tafsiri yake ni rahisi kabisa. Nimesema cha kwanza ni kwamba wewe umejiinjilisha we mwanakwaya, alafu umeinjilika, halafu unainjilisha wengine. Maana yake unaishi, unakula, unakunywa ujumbe wa nyimbo zako, unakula sauti tamu ya kinanda chako, unaishi uzuri wa kutiribu kwako na kadhalika.
Ndio.
Huko ndio kumwimbia Bwana katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Hivyo unashiriki mambo yote ya kanisa, kitu ambacho wanakwaya wetu wengi hawashiriki. Wanafikiri kwamba wao wameitwa kwa ajili Ya kuimba tu, hawashiriki mambo. Sasa kumwimbia Bwana katika roho na kweli, utaimba katika misingi niliyosema, lakini ushiriki matendo yote, maadhimisho yote na wajibu wote unaowahusu waamini wengine. Alafu ukampokee Yesu Kristo Ekaristi ambaye ndiye tunayemtumikia. Huyo ndiyo mwokozi wetu na ndio tunatangaza kwamba Yesu Kristo ni mkombozi. Sasa anakuwaje mkombozi kama mimi simpokei katika mastahili? Kwa hiyo nikeshaishi katika mastahili hayo, hapo ndipo namwimbia Bwana katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Tungewataka wanakwaya wetu tugeukie tuwe namna hiyo.
Asante Mwalimu Dismas Wilbard Minja kwa mada nzuri ambayo umetufundisha kwa siku hii ya leo na tunaendelea kujifunza. Pengine tutazame mambo mengine ambayo yanakwamisha hawa wanakwaya ambao tunaamini kabisa kwamba wao ndio ambao wanatuongoza katika kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, hasa katika swala zima la matendo na mienendo miema pale ambapo wanatakiwa kuwa nao ama wanatakiwa kutudhihirishia mambo mengine ambayo yanakwamisha wao kushindwa kuwa na watu ama kushindwa kuwa watu wa matendo na mienendo mema wakati wowote na ama mahali popote pale ambapo wanakuwepo.
Ndio.
Ni mambo gani hasa mengine?
Wanakwaya waombe kupata kipaji la ibada. Wanakwaya hawa wanaovuruga mambo na walimu wao na kadhalika, wanakosa ibada, moyo wa ibada ndani yao.
Ndio.
Kwa hiyo waombe neema ya kuwa na moyo wa ibada. Na moyo wa ibada unajengwa kwa kusali, unajengwa kwa kusoma neno la Mungu. Kwa sababu wasifikiri wanakwaya kwamba neno la Mungu tutalipata tu kwenye nyimbo zetu. Lazima tusome neno la Mungu, Biblia, lazima tusali na tusali kwa kufuata, kwa kuzingatia vipindi vyote na taratibu zote za kanisa letu. Mwanakwaya ajifunze kufunga, kufunga ndugu yangu. Afunge kwa ajili ya kuombea roho yake, asome neno la Mungu, apate chakula cha roho yake, apokee Ekaristi Takatifu, apokee masakramenti ya sakramenti ya upatanisho. Akiishi katika mazingira hayo, atakuwa na moyo wa ibada ndani yake, macho ya moyo wake utafunguka, atajua tumaini la mwito wa Kristo jinsi lilivyo, halafu atakuwa na amani. Sasa wanakosa hayo. Tunafikiri si ni habari ya nota na kufundisha na kupiga kinanda na kadhalika. Hiyo haitoshi. Lazima sisi ni waamini kama waamini wengine, tusome neno la Mungu, tufunge, tusali, tushiriki mafumbo ya kanisa. Mama kanisa amesheheni mafumbo mengi, tuyashiriki. Hapo ndipo tutakuwa waimbaji ambao wamejaa roho na kweli. Halafu ndio ile salamu yetu, kuna neno tunasema wanakwaya, alafu hata mbinguni tutaimba.
Ndio.
Mimi leo nawaongezea, nikisema mwanakwaya aseme hata mbinguni tutaimba kama tukimuimbia Bwana katika roho na kweli. Humuimbie Bwana katika roho na kweli, usifikiri kwamba utakwenda kuimba mbinguni.
Ndio.
Utaishia papa kumpigia Mungu kelele, Mungu hata kuruhusu ukampigie kelele za ajabu ajabu kule mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo mwanakwaya hata mbinguni nitaimba kama nikimuimbia leo Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Huo ndio ukweli wa neno hilo.
Kuna ulazima wowote pengine kwa adhabu kali kuanza kutolewa kwa wanakwaya ambao mienendo na matendo yao si mema ama hawana matendo na mienendo mema mahali popote pale ambapo wanakuwepo?
Ni kweli. Hiyo inatakiwa na ndivyo inatakiwa. Sisi ni wanadamu. Na ndio maana tuna sheria. Sheria ni katiba na miongozo ambayo imewekwa. Sasa nafikiri viongozi ndio kazi yao, ndio wajibu wao, kwamba mwanakwaya anapoonekana kwamba hakidhi sifa na hulka za kuitwa mwanakwaya Katoliki, tufikie hatua adhabu iwepo. Kuna adhabu mbalimbali zimeainishwa hata kwenye katiba, lakini kubwa zaidi, ikibidi kama ameshindikana, anawekwa pembeni na utume huo. Yeye hatutamfukuza kwenye kanisa. Yeye ni mwana hata kanisani aje kama Mkristo wa kawaida, lakini tunaposema habari ya utume, kwa kweli kama anatuchafua na kama hataki kupokea mafundisho na maelekezo, ni vizuri sasa viongozi wetu wa kwaya, lakini pia hata viongozi wa kanisa, viongozi wa hierarkia, maana kwaya ni chombo cha kanisa, ni chini ya paroko, hatua zichukuliwe.
Ndio.
Tusilee hayo madhaifu. Tukiyalea hadhi ya kwaya inazidi kushuka, lakini pia wokovu wa hao tunaowalea hautapatikana. Alafu tutakwenda kuulizwa kwamba mbona hamkufanya. Ndio maana ndugu yangu Pasco na ndugu Nemesi, ndio maana napiga kelele hapa studio, naogopa kwenda kuulizwa, we Minja ulipoyaona hayo mbona ukusema?
Ndio. Ndio.
Sasa najua mimi nimeyaona na nimesema na nitaendelea kusema, halafu nitasimama, maana ninaposema siwanyoshei tu kidole, na mimi najimulika ili nione kwamba na mimi naenenda kadiri ya hayo ambayo ninayafundisha, ni kadiri ya hayo ambayo ninayakemea, ninayakataa hayo ninayoyakemea, alafu matendo yangu yaangaze mbele za watu, Wayaone, wamtukuze Mungu.
Ndio. Kuna vitu najaribu kuwaza tu Mwalimu Minja.
Karibu, karibu.
Mfano katekista, hasa kwa sisi dhehebu la Kanisa Katoliki, kama pengine anaishi, tunasema kwamba anaishi na mke bila kufunga ndoa, hana sifa za kuwa katekista.
Ndio. Ndio, ndio. Hana sifa.
Ndio, lakini pia hata viongozi sasa hivi wa halmashauri ya walei, huwezi kuwa mwenyekiti kama hujapokea sakramenti takatifu ya ndoa, na huwezi kuwa pengine hasa kama unaishi na mwenza, una familia bila kufunga ndoa, hauna sifa hizo.
Ndio.
Kwenye kwaya najaribu kuwaza pia ni sahihi kama itatokea tukaanza kufikia wakati sasa kama tunapoona kwamba pengine Nemes, natolea mfano, anaishi na familia na mke na watoto lakini hajafunga ndoa na ni mwanakwaya, tukaanza kwenda kwa mtindo wa kuwaingua wale ambao hawana sakramenti ama wana vizuizi. Isije katokea pale ambapo tunaimbiana kwamba twende tujongee meza yake Bwana, alafu kuna wengine wamekaa, inakuwa ni kama vile haileti maana ama hatuimbi katika roho na kweli. Ina haja ya kufikia hatua hiyo kuanza kuwaingua wale ambao wana vizuizi.
Ina haja na ndivyo ilivyopaswa kuwa, lakini kwa sababu ya huruma tunasema embu muacheni alafu atajirekebisha.
Ndio.
Lengo la kuacha, kwa nini wanaachwa? Unamkuta mwenyekiti ana ndoa, mwanakwaya ana ndoa, lakini anaachwa ni ili kwamba apate nafasi ajirekebishe.
Ndio.
Sasa tatizo hafanyi mabadiliko. Sasa nasema kwamba ifikie hatua sasa wale ambao kwa kweli wana vifungo, ambao wana vifungo vikubwa vya sakramenti wasingepaswa wawe viongozi. Shida inakuja kwamba unaweza kukuta kwaya nzima 75% wana matatizo hayo.
Ndio.
Mwenyekiti ana shida, katibu ana shida, mcheza kinanda ana shida. Sasa ndio unafikia ubinadamu huo sasa. Sasa tukiwaondoa hawa, maana yake kwaya inafanya nini?
Inakufa.
Inakufa. Hebu tuendelee kuwahimiza. Na ndio hapa nimekuja na mimi nasema nawahimiza, lakini tufikie wakati kwa kweli kama tunataka chombo hiki kiwe ni utume mtakatifu, lazima waadhimishaji wa utume huo tutafute utakatifu. Kama mtu anashindwa kubadilika, basi kanisa liangalie namna gani ya kufanya.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Nitazame ujumbe mfupi wa maandishi ambao niko nao hapa msikilizaji. Kumbuka tu kwamba mada ya leo inasema matendo na mienendo miema ya mwanakwaya viji ama vionekane na kudhihirika dhahiri wakati wowote na mahali popote pale ambapo anakuwepo. Ndio mada ambayo tuko nayo. Kwa yule ambaye ametoa mchango wake kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi 0735787820, anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Lile amina.
Nampongeza Mwalimu Minja kwa mafundisho anayotupatia. Anasema hakika tangu aanze amekuwa chachu ya mabadiliko kwenye kwaya zetu, si kwa kwaya sio kwa kwaya Katoliki tu bali hata kwaya za madhehebu mengine. Swali lake ni je, ni namna zipi au ni njia zipi zinaweza kurudi au kumbadilisha mwanakwaya, zinaweza kumbadilisha mwanakwaya okay, zinaweza kumbadilisha mwanakwaya aliyekubuhu kwenye hizo tabia alizozitaja, yani zikiwemo ulevi, kiburi, uzinzi, bila kuathiri utu wake na jamii kiujumla.
Amina.
Yeye anaitwa Mwalimu Joseph Kapwaga, mwalimu wa kwaya Kigango cha Mpunguzi.
Asante sana ndugu Kapwaga, namfahamu vizuri, asante sana. Namna ni hii. Kwanza tunaelimishana. Kanisa ni chombo chenye huruma, kinampa mtu nafasi kama Mungu mwenyewe anavyotupa nafasi sisi wakosefu. Na sisi hao waliojiunga na utume wa uimbaji alafu wanakiuka zile sifa, tunaendelea kuwaelimisha. Lakini atakaposhindikana haitakuwa wala haiwezi isitafsirike kwamba ni kumvunjia utu. Akiambiwa bwana kaa pembeni na utume wetu, akiambiwa kaa pembeni na utume wetu, hajavunjiwa heshima utu wake. Ameingia kwa hiari, lakini anapaswa afuate sheria, kanuni na taratibu za chombo ambacho ameingia. Kwa hiyo nasema kwamba tunaelimishana kwanza, tunafundishana na kuonyana. Pale anaposhindikana, nasema kwaya yoyote pale ilipo, uongozi usione shida kumripoti ndugu huyo kwa kiongozi wa kanisa, ili sheria zilizopo zichukue nafasi yake, akae pembeni, asiendelee kuchafua utume.
Asante.
Ndio.
Na kuna ujumbe mfupi wa maandishi pia msikilizaji anataka kufahamu tu kupitia swali ambalo ameuliza hapa, na ameanza kusema kwamba tunamshukuru Mwalimu Minja kwa kutuinjilisha vizuri. Hakika Sasa tufanyeje? Anauliza sasa tufanyaje ili mwanakwaya ama wanakwaya waimbe katika roho na kweli na tuweze kuacha hayo makandokando, kwa sababu sio wote wanaosikiliza redio.
Asante sana. Cha kufanya ndicho nimesema kwamba uongozi wa kwaya usimamie katiba hii, iwe inafundishwa. Katiba ifundishwe, sifa za wanakwaya, sifa za viongozi zinaelezwa mara kwa mara. Hilo la kwanza. Lakini kwaya zivae moyo wa ibada, zishiriki mafumbo ya kanisa, zishiriki sakramenti, zishiriki matendo yote ya waamini wa kanisa Katoliki, zisome neno la Mungu. Kila mwanakwaya asome neno la Mungu, apokee sakramenti ya Ekaristi, apokee mahubiri anayoinjilishwa kwayo, ainjilike. Kwa kufanya hivyo atamwimbia Mungu katika roho na kweli.
Asante Mwalimu Minja, na muda nao si rafiki sana.
Asante sana.
Pengine kwa kuhitimisha tu kuzungumza na wanakwaya hasa katika mada ya leo ambayo tumezungumza kwamba matendo na mienendo mema kwa wanakwaya vionekane na kudhihirika dhahiri wakati wowote na mahali popote ambapo wanakuwepo.
La kuzungumza la mwisho ni kwamba tumtizame kiongozi wetu mkuu Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokuja kuihubiri ufalme wa Mungu alisema, tubuni na kuiamini Injili, kwani ufalme wa Mungu umekaribia.